Mizimu, mizimu inasikia. Haleluya.
Amen.
Akizungumza na mizimu, mizimu inafanya nini? Nasikia. Na hata anapokuombea anajua kabisa anakukabidhia wale watu. Na ndipo unakuta pahali popote kulikuwa na maagano. Kama ni mzee amekufa, kama ni ng'ombe, ng'ombe zinaanza hata kama ni maduka inaisha, kama hata sasa hamwezi kufuga hata kitu. Maana yule ndio alikuwa anajua mambo ya zile sadaka. Haleluya.
Amen.
Sasa kuna watu ambao wameteseka kwa sababu wale watu walipofanya maagano walileta mkono. Mnaitaga mikono. Na watakaa wakitaka kuwa challenge, watakuja waseme bwana ngeragusha mkoba wabe mtesa. Hai inatutesa, hata juzi tulienda kwa maombi tukaambiwa sijui nini. Ni abe mwana basi tunakuja tukiwatafuta. Kumbe ni nyinyi. He. Uleteni. Mtauleta lini? Leo acha tulete Jumamosi. Bwana asifiwe sana. Sasa ile shida ya zile mkoba sasa. Unaona kama hii mumanga. Mumanga kama inahamishwa kama kutoka hapa Sagala. Mkitoka asubuhi hapa mnaenda kuingia huko saa 12. Maana yake mnaenda hapa na hapa mnafanya maombi. Hapa na hapa mnaimba. Hapa na hapa tena ile mkoba ile mali inaenda kuwekwa, mwenye kwenda kuangalia injinia ya nyumba. Ile nyumba haitoi moshi, inatolea moshi kwa ujuu. Ile nyumba hapa hakuna nini inaweza, baridi inaweza ikaingia. Unanielewa? Ndio sasa itolewe hapa ipelekwe, hata kama inatolewa hapa inapelekwa hapa juu Iganje. Tatoka hapa saa 12 nafika huko saa 12. Na ni hapa. Sasa nyinyi mnauchukua na pikipiki na hamjauimbia, mnaufikisha pale. Haya, mtakuta mbuzi pale. Haya tayari hai bonye nyumba nkira bonye malombi dizona sha bwana. Abadu kwa mlungu na sha kwa wangu dacha bwana. Labda kunda kulega huo mkindo na dakureda. Haya, na wale watu ni wajanja. Ile mkoba mumeirudisha pale, ile mkoba ya ile vitu, si mlienda kuleta mkoba Sagala. Ile mbuzi mlioleta na ile mkoba ni mbuzi yenu, si mbuzi ya Sagala. Maana mkoba ni na siku ile mtaurudisha huko. Mkishaurudisha si mtakula mbuzi. Na mseme seme sijui hata mtupetupe mafumba ya mbuzi kwamba mmemalizana. Lakini ile ni ujanja. Hakuna kitu imeisha. Bwana asifiwe sana. Sasa mkishaupeleka Sagala, nataka nikupatie siri ya hao watu. Mmepeleka Sagala. Nyinyi mmekuja hapa, hai hai cha hai, asante, hai tumemalizana na hawa. Hiyo kitu ilikuwa inatutoa mimba hivi sasa hii tunakuwa huru. Hiyo kitu ilikuwa inafanya vijana wetu wasioe, sasa wataoa. Wapi? Mtai